Alhamdulillah rabbil alamin. Sijui kama nasikika vizuri.
Unasikika? Na tusikilize wengine. Jamani, Sheikh Suleiman
Naam Sheikh.
anauliza kila mtu anasikia vyema. Anaamini unasikika Sheikh Suleiman, unasikika?
Haya, inshallah khair. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwezesha na ametuafikisha kuweza kukutana tena hivi leo. Alhamdulillah, tunaendelea na darsa yetu kama kawaida yetu ya leo Alhamis, na bado tupo katika tafsiri ya Suratun Nisai, na leo tunaingia katika aya 43 baada ya kupitia aya kadhaa huko nyuma zinazoelekeza juu ya mambo mbalimbali ya miamala, ikiwepo kukaa na mayatima, mambo ya ndoa, lakini pia mambo ya mirathi, alhamdulillah, na maelekezo mengine. Mpaka wiki iliyopita Allah subhanahu wa ta'ala akatupa maelekezo yakitokea kutoelewana baina ya wanandoa, hatua za kuchukua. Na leo tunaingia katika kuzielezea baadhi ya sheria zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na Uislamu huu ulivyokuwa umeanza, uliwakuta watu wana taratibu. Kwa hiyo haukuzivunja zile taratibu kwamba Uislamu tu ulipoingia ulikuwa unaenda kidogo kidogo, ili watu waweze kuzoea, waweze kupata uzoea kidogo kidogo, mpaka walipokaa sawa zikawa zimekuja sheria. Mfano sheria ya ulevi. Sheria ya ulevi, ulevi katika Qur'ani umetajwa kwa hatua kama tatu hivi, kama sio nne. Taja hatua ya kwanza, watu walikuwa wanahoji, Allah subhanahu wa ta'ala akatoa maelekezo tu kwamba sawa, ulevi mnaotumia unaweza kuwa na faida, lakini hasara zake ni kubwa, ni nyingi zaidi kuliko faida zinazopatikana na pombe. Ikaja aya hii tunayoisoma leo ikawakataza Waislamu watakapokuwa wanaingia katika ibada ya swala wasiwe wamelewa. Lakini baadaye mwisho ikaja aya iliyowaeleza kwamba uharamu wa moja kwa moja wa Talha, na ilipofika ile oda yeye hakuisikia. Talha akaingia katika ile nyumba akamwambia, wewe unauza nini wakati hujui pesa za wateja? Lakini ilimwagwa pombe mpaka mji wa Madina ulikuwa kama ni mito, unatiririsha mito ya pombe, kwa sababu ya watu kuwa tayari wameshaifahamu dini na wameshaielewa. Kwa hiyo ilikuja hatua kwa hatua, ikawa sasa imefikia hatua ya utekelezaji. Kwa hiyo kipindi chetu ni utekelezaji. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii tunayoanza nayo anaelezea mambo mawili. La kwanza likiwa hilo jambo la ulevi na kuikaribia swala, lakini pia swala zima la tayammum linaelezwa katika aya hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Tunaambiwa mimi na wewe na mwingine. La taqrabu salata, msiendee swala, yani msiswali wa antum sukara, hali ya kuwa mmelewa, kwa sababu mtakuwa mnaswali bila kujielewa. Kwa hiyo msiwe mnaswali mkiwa mmelewa, kama tulivyoeleza Asili yake huko nyuma ilikuwa pombe haijaharamishwa, kwa hiyo ilikuwa anayetaka analewa, na baadhi ya riwaya zinaonesha ilipoteremka aya katika Suratul Baqara, yasalunaka anil khamri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ikasema fihima ithmun kabirun, kuna manafi wa ithmuha akbaru min nafihima, kuna manufaa lakini makosa yake, ubaya wake yanayotokana na ulevi ni makubwa zaidi kuliko manufaa yanayopatikana. Baadhi ya riwaya zinaonyesha wengi waliacha ulevi, lakini kwa kuwa haikuwa ni katazo, na wengine wengi wakaingia kwenye ulevi au wakaendelea kulewa. Kwa hiyo hapa ni mwanzo kabisa, Waislamu wakiwa hapo katika hatua za awali awali, wanaambiwa kwamba swala zima la ulevi, mkiwa mmelewa msikaribie swala. Kwa hiyo mkijijua wakati wa swala unakaribia, maanake msilewe. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, la takrabu salata, msiswali, wa antum sukara, hali ya kuwa mmelewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mkiwa mnaswali mkiwa mmelewa mtakuwa hamjielewi, hata taalamu, mpaka muwe mna uwezo wa kufahamu nini kinachofanyika katika ibada ile. Na wakad jaa, imekuja mapokezi fi Tirmidhi wa Sunan Abu Daudi, katika Sunan Abu Daudi kwamba miongoni mwa maswahaba sana madabatan, aliandaa chakula akawaalika watu katika masahaba, akawaalika katika chakula ile, na katika vyakula alivyoandaa, katika vinywaji vilivyokuwepo, mojawapo kulikuwa na ulevi, kulikuwa na pombe. Kwa hiyo wakalewa, halafu pakasimamishwa swala, akachaguliwa mmoja wao kuweza kuswalisha. Kad kila, pamesema aliyeteuliwa kuswalisha alikuwa Imamu Ali radhiyallahu anhu, na aliyeandaa chakula hii alikuwa Abdurrahman ibn Auf, na akawa ameswalisha akasoma Suratul Kafiruna. Kwa hiyo akawa amezipindua baadhi ya aya zile, kwamba iliyokuja la aabudu ma taabudun, yeye akasoma aabudu ma taabudun. Hii ni katika jumla ya riwaya ambayo ipo, na Imamu Tirmidhi amesema hadha hadithun hasanun sahihu, hadithi hii ni hasan kwa njia moja, lakini pia ni sahihi katika njia nyingine. Kwa hiyo miongoni mwa sababu ya kuteremka aya hii ilikuwa ni hiyo, miongoni mwa sababu zinazoelezwa na wanachuoni. Kwa hiyo ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, la taqrabu salata, msiswali wa antum sukara, hali ya kuwa mmelewa, hata taalamu ma taquluna, mpaka muwe mnajua, yani pombe iwe imeondoka kiasi kwamba mnafahamu mnachokifanya. Ma taquluna, yale mnayoyasema, aya mnazozisoma mzisome sawasawa, msije mkapindua mkasoma mbele nyuma, au mkasoma kwa maana ikaharibu maana mzima wa aya au sura kama ilivyokuja. Wala junuban, pia msiende katika maeneo ya swala mkiwa mna janaba, msiendee swala. Wanachuoni mfasiri namna mbili, msiendee swala pia mkiwa mna janaba, lakini pia msiende eneo la kuswalia bimaana msikitini mkiwa mna janaba. Ila abiri sabilin, ila mwenye janaba ikiwa kupita tu katika ule msikiti. Pameelezwa kwamba majumba yao Answari pale Madina ilikuwa namna yalivyokaa, na huko nyuma kama inavyofahamika mazingira ya milima katika ardhi zile. Kwa hiyo ilikuwa hawawezi kupita kutoka majumbani mwao kwenda kufuata maji, inabidi wapite msikitini kwa mujibu wa namna msikiti ulivyokuwa umesimamishwa pale. Kwa hiyo ikawa sasa watayapata vipi yale maji? Hapo ndo palipokuwa pana changamoto. Kwa hiyo sheria ndo ikawa imeruhusu mwenye janaba anaweza akapita msikitini, lakini haruhusiwi kukaa msikitini mtu akiwa ana janaba. Hata taghtasilu, mpaka muwe mmeoga. Ikiwa mmeoga basi hapo mtaruhusiwa, maana yake mmejitoharisha, mtaruhusiwa swala zima la kuwa mnaweza mkaswali na mnaweza mkawa mkakaa msikitini mkafanya na ibada zingine kadhalika. Lakini ikitokea wa in kuntum marla, mkiwa wagonjwa, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ikitokea kadhia kwamba watu wanaumwa na hawawezi kutumia maji, wa in kuntum marla, mkiwa wagonjwa kiasi kwamba hamwezi kutumia maji, aidha mkitumia maji hali ugonjwa utaongezeka au utachelewa kupona au utasababisha maumivu makali zaidi, au ala safari, au mko safarini na mkakosa maji.
Safari imetajwa tu kwamba katika hali ya kawaida inaonekana kwa kiasi kikubwa msafiri anaweza akakosa, maanake hana maji, atakuwa na maji maalum atakayokuwa anatembea nayo ni yale maji ambayo ya kunywa tu labda, au ya matumizi yake yeye binafsi na wale alioambatana nao. Kwa hiyo inachukuliwa kwamba msafiri hayupo katika kwa kiasi kikubwa hali za kukosa maji. Kwa hiyo au ala safarini, au mko safarini, au jaa ahadun minkum, au amekuja mmoja wenu miongoni mwenu, minal ghaiti, kutoka chooni, bimaana kutoka sehemu ya kujisaidia, kwa maana amejisaidia haja ndogo au haja kubwa. Alghaitu bimaana ya choo ni sehemu iliyoandaliwa, alghaitu ni sehemu iliyoandaliwa kwa ajili ya kujisaidia. Kwa hiyo au jaa ahadun minkum min alghaiti, au amekuja mmoja wenu akitoka sehemu ya kujisaidia, au lamastumun nisaa, au ikiwa mmegusana na wanawake. Na hapa ndo mahali ikhtilaf kwa wanachuoni, lakini dhahiri kama alivyofasiri Abdullah bin Abbas, qala Abdullah bin Abbas huwa aljimaa, mkiwa mmejamiana na wake zenu. Na hayo yamejitokeza, mtu mgonjwa hawezi kutumia maji, au msafiri, au mtu ameenda kujisaidia haja kubwa au haja ndogo, au mtu mwenye janaba, au amekutana kama ilivyokuja hapo la mastumun nisaa, mmekutana na wake zenu, mmekutana na wanawake, falam tajidu maa, mtu na asipate maji, fatayammamu suida tayyiba, basi ukusudieni mchanga ulio mzuri kwa ajili ya kutayammamu. Kwa mchanga huo, famsau biwujuhikum, pakeni nyuso zenu, panguseni nyuso zenu, wa aidikum, na mikono yenu, napangusa mikono yenu na nyuso zenu kwa mchanga huo. Inna Allaha kana afuwan ghafura, hakika ya Mwenyezi Mungu amekuwa ni mwenye kusamehi tena ni mwingi wa usamehevu. Aya hii ilivyoteremka, Ammar bin Yasir anasema yeye siku moja alikuwa yupo safarini huko na ikamtokea janaba kiasi kwamba akawa ana wajibu wa kuoga. Sasa hali hiyo ilivyojitokeza, maji akakosa, maana yuko safarini. Akawa aya inaeleza fatayammamu saida, ukusudia ni mchanga. Alichofanya yeye akaenda kugaragara kwenye mchanga, kwa ufupi akaenda kuogelea kwenye mchanga kama anavyoogelea kwenye maji. Alivyorudi akamwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hapana, yakfika hakadha, inakutosha ungefanya hivi, bimaana ungepiga mchanga kwa mikono yako katika ardhi, ukapangusa uso, ukafuta uso, alafu pisha ukawa umepangusa mikono yako. Maana yake ule unapiga kwenye ardhi mchanga, ukafuta uso, halafu ukaosha mchanga, ukapangusa mkono. Na mkono rajehi, wanachuoni wanasema mkono bimaana ni kutoka kwenye kifundo hiki, kwa ufupi ni hiki kiganja hiki, unafuta hivi na huku ukafuta hivi, basi inakuwa imetosha kwa kiasi hicho. Ndio maelekezo ya tayammum namna ilivyo. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu kana amekuwa afuwan ghafura, ni mwingi wa kusamehe, subhanahu wa ta'ala, kuweza kuondolea hiyo. Ala kulli hali, hiyo ndio aya yetu tulianza nayo kwa leo. Halafu Allah subhanahu wa ta'ala anageukia hali ilivyokuwa kwa Mayahudi, lakini pia kwa mtu yeyote mwingine ambaye atakuwa na sifa kama hizi za Kiyahudi. Alam tara ila alladhina, je, hujui wewe Muhammadi kuwajua wale ambao kwamba utu nasiban min alkitabi, walipewa ufahamu wa sehemu katika kitabu. Bimaana kitabu hapa at-Taurat, kwa sababu wanaozungumza ni Mayahudi, lakini anaweza kuwa mtu yote mwingine anaifahamu elimu ya dini halafu akawa amefanya kama hivi. Utu nasiban min alkitabi, wamepewa ufahamu kitabu yanavyotaka, lakini yashtaruna dhalalata, wao wakachagua upotevu. Yashtaruna bimaana yakhtaruna dhalalata ala alhuda, wakachagua upotevu na wakauacha muongozo uliokuwa wa sawasawa, kama Allah anavyoeleza katika akiwaelezea watu wa Thamud, asema wa amma thamudu fahadainahum, Watu wa Thamudu, yani ukoo wa Thamudu, watu wa Nabiullah Salih alayhi salam, tuliwapa mwongozo, lakini fastahabbu al-ama ala al-huda, wao wakachagua wakapendelea ujinga, wakaacha mwongozo uliokuwa sawa sawa. Kwa hiyo yashtaruna dhalalata, yakhtaruna dhalalata ala alhuda, wakachagua upotevu baada ya kuwa kitu wameshakifahamu, njia ya haki wameijua, wameielewa kwamba hiki kitu kiko sawa sawa katika namna hii, lakini wao wakachagua njia ya upotevu kupita njia iliyokuwa sio ya sawa sawa. Wayuriduna, na ilo baya zaidi, wanakusudia antadhillu, kuwapoteza wengine, sio wapotee wao, wakapoteza na wengine, wakawaelekeza vingine kinyume na maelekezo ya aya. Antadhillu sabil, wakawapoteza watu katika njia iliyokuwa sawa sawa. Antadhillu tariqa alhaqi, kuwapoteza watu katika njia ya sawa sawa. Litakunu mithlahum, ili wawe kama mfano wao wao. Kwa hiyo wapo watu wanaijua haki lakini wakaiacha haki, wakasema wao wakafanya kinyume na ile haki namna ilivyo, lakini pia wakawa wao wakafanya kinyume na wakawaelekeza wengine kwamba hivyo sivyo, wanajua kile wanavyofanya ni kinyume chake. Kwa hiyo hili ni jambo baya kabisa, huu ni mwenendo mbaya kabisa. Kwa hiyo Allah anamwambia unajua kuwajua hawa, bimaana ataubih, kwa kuwafedhehesha wale watu wenye tabia za namna hii. Na atahdhiru an muwalatihim, kutahadharisha na kujiunga na kuungana nao watu wa namna hiyo. Wallahu, na Allah subhanahu wa ta'ala a'lamu, ni mwenye kuwajua, biadaikum, kuwajua maadui zenu, anajua maadui zenu na njama zao wanazozifanya juu yenu. Kwa hiyo miongoni mwao ni hawa Mayahudi, namna ambavyo wanavyowapoteza watu. Kwa hiyo fahdharuhum, jitahadharini nao, jitahadharisheni nao, tahadharini nao, msikae karibu nao kabisa. Wakafaa billahi walia, anatosha Mwenyezi Mungu kuwa ndiyo msimamizi, an yakuna waliyan wa nasira, na mwenye kutunusuru juu yetu sisi. Kwa hiyo tushikamane na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, yeye Allah subhanahu wa ta'ala atatunusuru, na tujiepushe kujipendekeza kwa watu waovu, kama Allah anavyosema katika sura, katika aya nyingine anasema aturiduna bihimul izza, mnataka utukufu kutoka kwa wao, kwa nini mjipendekeze kwa wao? Kule kwenye sura Fatir tulisoma Allah subhanahu wa ta'ala sema man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jamia, anayetaka utukufu basi utukufu unapatikana kwa Mwenyezi Mungu, utukufu wote unapatikana kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Acheni kujipendekeza kwa watu kwa yale ambayo wanaoyafanya yaliyokuwa sio ya sawa sawa. Kwa hiyo wapo watu wanavuruga wengine, wao wamepotea na wanajua kwamba alichokivuruga. Katika sura Safati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa aqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatasaaluna, wale watu waovu wataelekeana na watakuwa wenye kusemezana wao kwa wao. Watasema baadhi ya kundi wasema kalu inna, hakika ya ninyi mlikuwa kuntum, mlikuwa ninyi taatuna na anil yamin, mnatujia kulia na kushoto, mnatujia kwa viapo, mkituapia yale mnayoambia ni ya kweli. Lakini wale watawaambia bal lam takunu mu'minina, ninyi wenyewe tu ndo mlikuwa hamkuwa wenye kuamini, sisi hatukuwa chochote. Wama kana lana alaikum min sultani, hatukuwa na hoja yoyote juu yenu ninyi. Walakin kuntum, mmekuwa ninyi qauman ghawina, mlikuwa ni watu mliopotea ninyi wenyewe. Watu watakuwa wanarukana kule motoni, kila mmoja anamruka mwenzie, yule aliyehamasisha anamkimbia, anataka apate anataka apite mgongo wa yule aliyehamasishwa, yani aliyehamasishwa anataka kupitia mgongo wa aliyehamasisha, lakini aliyemhamasishaji anaruka mita 100 kumkimbia na kumwambia kwamba ninyi wenyewe tu mlikuwa wapotevu. Wama kana lana alaikum min sultan, na sisi hatukuwa na hoja yoyote, ninyi wenyewe tu mlikuwa hamuelewi yale mliokuwa mnayoambiwa. Sasa fa aghawainakum, tukawapoteza ninyi kama tulivyokuwa, inna kunna ghawin, kama tulivyokuwa sisi wapotevu na nyinyi mkatufuata sisi. Kwa hiyo fa innahum yawma idhin fil adhabi, fa innahum yawma, hakika ya wao siku hiyo, siku ya kiyama, fa innahum, hakika ya wao yawma alqiyama, siku ya kiyama, fil adhabi mushtarikuna, watakuwa ni wenye kushirikiana tu siku hiyo. Kwa hiyo watu tahadhari sana na kufuata mkumbo wa yale yanayoingia mijini na watu wakawa wanawapoteza watu.
Katika suratu Fatiri, katika suratu Ghafiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema wa idh yatahajjuna fi nari, watu watakapokuwa wanajadiliana katika moto, fayaqulu dhuafau, watasema wafuasi, lilladhina istakbaru, kuwaambia wale waliokuwa wakubwa, inna kunna lakum tabaa, sisi tulikuwa wafuasi wenu bwana. Fahal antum mughnuna anna, mnaweza mkatusaidia sisi nasiba minan nari, na chochote katika adhabu ya moto hii tukanusurika, mnaweza mkatutetea, kwa sababu ninyi ndio mlituhamasisha kila kukicha mnatuambia hili na lile na lile. Wale wakubwa, kala alladhina istakbaru, Mwenyezi Mungu anasema watasema wale mabwana wakubwa, asema inna kullum fiha, sisi sote tuko humu humu motoni humu, itasaidia nini? Inna kullum fiha, sote sisi tupo humu. Inna Allaha kad hakama baina al-ibadi, Mwenyezi Mungu ameshatoa hukumu baina ya waja, itasaidia nini? Sote tuko humu humu, tukivumilia sawa sawa, tusivumilie sawa sawa. Kwa hiyo ala kuli hali ni huko kila mtu atakuwa anamruka mwenzie, atakuwa anamkimbia kumkimbia mwenzie kwa yale aliyofanya. Katika suratu Fussilat Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wakala alladhina kafaru, watasema makafiri, rabbana, ewe Mola wetu, arina alladhaini adallana, tuoneshe viumbe wawili hawa katika wanadamu na majini waliotupoteza, najaluhuma tahta aqdamina, tuwaweke chini ya nyayo zetu, litakuna minal asfalina, ili wawe katika liyakuna minal asfalina, ili wapate kuwa chini katika daraja la chini la huu moto. Maanake moto Allah alivyopangilia, kadiri unavyoenda chini ndivyo daraja yake, yani ndio hatari yake inavyokuwa kubwa. Kwa hiyo wanakimbizana kule. Sasa tusije tukakimbiana kule kwa kuwafuata watu, tusiwafuate watu tukienyeji hapa, lazima tuwe makini. Wapo watu hujue kuwa miongoni mwa watu wakachagua upotevu, wakachagua uovu. Tunamkuta mlevi, mwizi, mzinifu, tapeli na hivi na hivi, hali ya kuwa anayajua hayo yote. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi, hujui wewe kuwajua wale ambao waliopewa sehemu katika kitabu, katika ufahamu, katika dini, yashtaruna dhalalata, lakini wakachagua upotevu. Tena wayuriduna, sio tu wao wenyewe, na wao wakakusudia antadhillu sabila, kuwapoteza watu katika njia. We angalia namna gani watu wanavyokuwa washabiki katika mambo machafu, wanavyoshabikia katika ule uovu, namna watu wanavyofanya au watu wanavyofanya maovu na hivi na hivi, ala kulli hali. Kwa hiyo watu waovu wapo na wanachuoni waovu wapo. Kama katika sura Fatir Mwenyezi Mungu anasema thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, kisha tukawapa hiki kitu nafsi. Wapo watu wanakifahamu kitabu wakajidhulumu nafsi zao wenyewe kwa kutokitendea haki hiki kitabu. Wa minhum muqtasidun, na wapo wakati na kati wakachanganya baina ya haki na batili. Lakini wa minhum sabiqun bil khair, wao mbele wenye kushindana katika mambo ya kheri. Mwenyezi Mungu atufanye katika hili kundi la mwisho. Kwa hiyo ala kulli hali lazima tuwe makini sana. Aya inatutaka tuwe makini sana, na hasa ulimwengu wetu huu wa leo uliojaa kila aina ya fitna, kila kona imejaa fitina, misikitini fitina, majumbani fitina, makazini fitina, basi mpaka mashehe wao kwa wao zimewajaa fitina. Kwa hiyo tujitahidi, na ndio hivyo. Lakini tutajuaje? Lazima tukae angalau kujua mambo ya dini haya tuweze kuyafahamu na kuweza kujua wanachuoni, maanake wapo watu wabaya, wapo wanachuoni waliokuwa waovu na wapo wanachuoni waliokuwa wema. Kwa hiyo lazima tushikamane na wachuoni waliokuwa wema, wanaoelekeza watu katika njia ya sawasawa. Ukishaona huyu mtu mwelekeo wake, mambo yake hayako sawasawa, huna haja ya kuchukua kwake maelekezo ya dini, kwa sababu asije akakuingiza katika mtego ambao siku ile watu watakuja kukimbiana. Kwa hiyo lazima tuchukue tahadhari. Wallahu a'lam bi'adaikum, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwajua maadui zenu. Wakafaa billahi, na anatosha Mwenyezi Mungu kwenu ninyi walia kuwa ni msimamizi wenu, wa kuwanusuru, wa kuwatetea. Wakafaa billahi nasira, na anatosha Mwenyezi Mungu kuwa ni mwenye kuwanusuru ninyi. Mtegemeeni, itamidu alaihi wahdahu, mtegemeeni yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Fahuwa ta'ala yakfikum, Mwenyezi Mungu atawatosheleza ninyi na vitimbi na mikakati miovu ya watu waovu.
Kwa hiyo hata mtu anapotaka kuifahamu haki, anapotaka kujifundisha dini, mwelekee Mwenyezi Mungu akuongoze ili uweze kuijua haki na kuifuata, na pia akuoneshe batili. Kuna dua tunasoma maalum, Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa, Mwenyezi Mungu tuoneshe haki tuitambue kwamba hii ni haki na uturuzuku kuifuata. Wa arina albatila, na utuoneshe sisi batili na utujulishe kwamba hii ni batili, warzuqna jitinaba, na utuafikishe tujiepushe kuifuata na kile kilichokuwa batili. Kwa hiyo lazima tumuelekee Allah mara kwa mara tunapotaka kufanya mambo yetu, kwa sababu sasa hivi haswa katika zama zetu hizi, huko hali ilikuwa hivyo, lakini katika zama zetu hizi ndo pamekuwa mchanganyiko umekuwa mkubwa zaidi. Mtu shekhe lile ambalo yeye analolipenda ndilo atalolihukumu kufaa bila kuzingatia maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza kumkuta shekhe wala haoni shida riba, wala haoni shida ulevi au miziki au ngoma na kadhalika, kwa sababu tu pengine yule anayemsimamia au aliyekuwa anapata nguvu kutoka kwake yeye au na yeye anashiriki katika huo ulevi. Allah anaendelea kutuelezea namna Mayahudi walivyokuwa waovu na wabaya na walivyokuwa wanamfanyia njama Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Min alladhina hadu, miongoni mwa wale katika Mayahudu, min alladhina hadu, miongoni mwa wale waliokuwa Mayahudi, ai min haulai alyahudi, miongoni mwa hawa Mayahudi, yuharifuna alkalima an mawadhihi, wapo waliokuwa wanabadilisha maneno, maelezo yaliyopo katika Taurati na sehemu yake, wakayabadilisha maneno wakayaeleza kwa muradi wao, kwa maslahi yao wao. Katika hao Mayahudi wapo. Kwa hiyo wapo ambao wanaobadilisha aya, wanaobadilisha hukumu na hivi. Siku moja walikuja Mayahudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilitokea katika Mayahudi, ilitokea kuna ambaye alikuwa amezini mmoja wapo. Kwa hiyo ikawa wamekwenda wale Mayahudi kutaka kwa fatwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kadhia ile, mtu aliyeolewa na akawa amefanya zinaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, kitabu chenu kinasemaje? Akasema kitabu chetu sisi hakuna, tunawashambulia tu basi na hivi na hivi, hakuna hukumu zaidi. Akaambia leteni msome. Wakaleta kitabu kikasomwa, wakaweka mikono pale panapozungumzia aliyezini na hali ya kuwa ameoa au ameolewa anatakiwa apigwe mawe mpaka kufa. Wakaweka mikono pale kwa sababu anajua Mtume hasomi. Lakini alikuwepo Abdullah bin Salami ambaye ni Myahudi tayari na yeye ameshasilimu. Akawaambia toa mkono, toa mkono huu hapo. Sasa soma maneno yote yaliyopo hapo. Waliposoma wakaikuta ile aya inayoelekeza kwamba kupiga mawe mtu mzinifu aliyekuwa ameoa au ameolewa, inaelekeza hivyo. Kwa hiyo minal ladhina hadu, miongoni wapo katika Mayahudi, minal ladhina hadu, wapo katika Mayahudi, yuharifuna alkalima an mawadhihi, wanaobadilisha maneno ya Taurati na sehemu yake, wakayaweka vile ambavyo wanavyoyataka wao. Wayakuluna, na wanasema samina wa asaina, tumekusikia. Samina, tumekusikia unachokisema. Samina da'wataka, tumekusikia unachokisema, lakini wa asaina, tunakuasi kile ambacho hawa walikuwa wanamwambia kavu kavu kabisa hivi kwa macho yani wanamwambia hivi kabisa kwamba tumesikia unachokisema lakini hatutekelezi. Wa asaina, na tuna kiasi. Sio tu walikuwa wamesikia wanaasi kimya kimya, yani wanamwambia kabisa ulichokisema sio kwamba hatujakisikia, tumekisikia vizuri kabisa na tumekielewa, lakini tunakuasi, hatukusikilizi. Asaina amraka samina ma kultahu ya Muhammad, tumeyasikia ulioyasema ewe Muhammadi, lakini wala nutuika fik, hatukusikilizi maelekezo yako, tutafanya vile tunavyotaka sisi. Kwa hiyo ni jeuri ya hali ya juu waliokuwa nayo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wasma, na pia wewe sma, sikiliza, ma nakulu, yale tunayoyasema, na ghaira musma, wewe si mwenye kusikilizwa, si mwenye kusikilizwa bimaana kwamba la asma'aka Allahu, asikusikilize Mwenyezi Mungu maombi yako, asiitikie Mwenyezi Mungu dua zako unazozifanya, hizo dawa wako Mungu asiwafikishe. We tusikilize tunachokuambia sisi, la asma'ak ghaira musma'i, usisikilize wewe yale ambayo wewe unayotaka kuyafanya, sikilize tunachokuambia sisi, tusikilize sisi, achana na kutuletea habari zetu zako hizo.
Alafu wakatumia lugha ya kwao ambayo ina maana nyingine katika lugha ya Kiarabu. Waraina, na tuchukulie taratibu, tuchukulie upole, tuchunge kwa upole. Waraina, na tuchunge kwa upole, tuchukulie taratibu. Hivi hivi ndo mambo yalivyo bwana. Wewe si dai bwana, lazima uwe mpole. Raina, tuchukulie taratibu. Raina maana yake bi maana mchungaji katika lugha ya Kiarabu, bi maana mchungaji. Kwa hiyo tuchukulie sisi taratibu, lakini makusudio yao kwa lugha yao ya Kibrania, raina maana yake ni mtu mjinga kabisa, ni mtu mpumbavu, ni mtu asiye na maana katika jamii. Kwa hiyo wanaitamka ile raina kwa maana ya kwao kule wanayoitaka, lakini wao wanaivika kwa ile lugha. Ndio Allah anasema layyan bialsinatihim, wakigeuza, wakipindua ndimi zao. Kwa maana raina imekuja, wameitumia lugha ambayo wewe unayofahamu sawa sawa na wewe unaongea na watu ambao wana lugha yao, pengine Kiswahili hicho hicho, lakini wakachomekea terminology, msamiati wa kikwao, ambao msamiati wa kikwao kwa maana ile mnayoongea unakuwa pengine wa maana nzuri tu, labda kukusifia au hivi, lakini kikwao maana yake unatusi kwako wewe, lakini wanajua wewe uelewi. Kama vile walivyokuwa wanakuja kwa Mtume salama wanamsalimia, salamu ilikuwa assalamu alaikum, lakini wao wakawa wanamwambia assamu alaikum, bimaana mauti juu yako. Alafu anasema mbona halitufiki hilo lenye kutufika, fi hasbihim, kwamba wao wanasema assamu alaika. Kwa hiyo Mtume anasikia kama vile assalamu, kumbe ile lamu imekosekana, ipo neno assamu alaika, bimaana kifo kikufikie wewe. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anajibu alaikumus salam, kwa sababu anajua amesikia neno assalamu. Kwa hiyo anasema mbona hakitupati chochote kwa haya tunayokuambia sisi. Imeelezwa kule katika Suratul Mujadala kule. Kwa hiyo ndo hapa raina, tuchukulie upole, tuchunge taratibu taratibu, uelewa wetu ndo hivyo tena, haya mambo tushazoea. Lakini wakimaanisha kwa maana ile mbaya mbovu kabisa iliyopo kule katika lugha yao ya Kibrania. Layyan bi alsinatihim, hali ya kupindua ndimi zao. Layyan bi alsinatihim, hali ya kupindua ndimi zao, yani kubadili lugha, maana ya lugha. Wa ta'ana fi dini, na kuitusi dini, kuifanyia jeuri dini. Wanayafanya hayo kwa kuipindua na kuichafua dini. Sasa Allah anasema walau annahum, lau wao, qalu, wangesema samina, tumesikia, wa ata'ana, na tumetii, wasma, na usikilizaji, wasma, na tusikilize, wandhurna, na tuangalie sisi, lakana khairan lahum, ingekuwa ni bora kwa wao wangesema maneno hayo. Wasma wandhuruna, tusikilize sisi, tuangalie kwa namna iliyo nzuri, basi lakana khairan lahum wa aqam, na iliyokuwa bora zaidi, yani yenye kueleweka zaidi, wa aqwam, na yenye kueleweka zaidi, iliyokuwa fasaha zaidi kuliko yale maneno walioyasema. Lakana khairan, ingalikuwa ni bora kwa wao, lahum wa aqwam, walakin la'anahumullahu, lakini kwa uovu wao Mwenyezi Mungu amewalaani, bikufurihim, kwa ule ukafiri wao, kwa vitendo vyao vile wanavyomfanyia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa vitendo vyao hivyo basi Allah amewalaani. Fala yu'minuna, hawatokuwa wenye, hawatopatikana wenye kuamini, au si wenye kuamini, illa qalila, ila vichache, watakuwa wanaviamini vichache sana vile vinavyoendana na maslahi yao wao. Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo anavyowaelezea hao. Allah anaendelea kuelezea habari za Mayahudi. Ya ayyuhalladhina utul kitaba, enyi wale ambao mmepewa kitabu, aminu bima nazzalna, yaaminini yale tuliyoyateremsha, musaddiqan lima maakum, yenye kusadikisha, yenye kukubaliana na yale mlionayo katika vitabu vyenu, yani yanasadikisha yaliyopo katika Taurati na Injili vile vile. Min qabli, kabla yenu, aminini min qabli an natmisa wujuhan, kabla hatujaziondoa hatujafuta nyuso zenu, fanaruddaha ala adbaria, tukarejesha au tukarejesha nyuma ya migongo yenu, bimaana tukafuta nyuso zenu huku upande wa mbele na upande wa mgongoni. Katika jumla ya tofauti zilizopo ni uwepo wa macho, uwepo wa pua, uwepo wa midomo na hivi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akazifuta akaziondoa hizi pua, midomo, macho na nini, akayaondoa ikawa kama ilivyokuwa mgongoni namna ilivyo kichwa. Kwa hiyo ikawa haieleweki mbele wala haieleweki nyuma ni wapi wala mbele ni wapi.
Kabla an natmisa wujuhan fanaruddaha ala adibariha, tukazigeuza tukazirudisha kama ilivyo nyuma ya mgongo wenu. Kwa hiyo tasiru kal adibari, mkawa kama nyuma ya migongo yenu namna kulivyo. Au nalaanahum, au tukawalaani, tukawatenga na haki, tukaweka mbali na rehema zetu. Kama laanna ashab as-sabti, bimaana tukawafuta tukawaondoa kama tulivyoalani ashabi sabti, watu wa Jumamosi. Hawa Allah subhanahu wa ta'ala katika hao Mayahudi, katika Suratul A'raf imeelezewa katika Mayahudi kulikuwa na magurupu matatu walivyopewa maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika jumla ya shughuli zao ilikuwa ni shughuli ya uvuvi, ndio ilikuwa shughuli yao kubwa ya ujasiriamali katika mto Naili pengine au maeneo mengine. Kwa hiyo shughuli yao kubwa ilikuwa ni ya ujasiriamali, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia siku ya Jumamosi ikawa ndio siku ambayo yani samaki wanakuwa wengi, kwa hiyo wanapatikana kirahisi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwajaribu akasema marufuku siku ya Jumamosi kwenda kuvua. Kwa hiyo wao sasa ikawa hawaendi ile Jumamosi, isipokuwa wakawa wanaweka mitego. Wanaweka mitego, kuna kitu kinaitwa madema, kuna aina fulani kama vikapu fulani vinatayarishwa vya kwenda kuweka majini kule. Kwa hiyo hawaendi ile Jumamosi, ila wanaenda ile Ijumaa jioni jioni ile wanaweka mitego yao pale. Kwa hiyo wale samaki siku ile ya Jumamosi wanavyokuja wakaingia mle. Jumapili wanaenda kuwachukua wale samaki waliokuja Jumamosi, maanake wanaingia mle alafu wanashindwa kutoka. Wanaingia kwenye mtego siku ile ya Jumamosi alafu wanashindwa kutoka. Kwa hiyo Jumapili wakienda wao wanakuwa hawajaenda ile Jumamosi kuvua, maanake ile mitego yao wametega Ijumaa na wameenda kuchukua Jumapili. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kwa kufanya hila ile, Allah Subhanahu wa Ta'ala akageuza kuwa manyani. Wakanu akasema kanu tukawaambia kunu qirdatan khasiin, kuweni manyani au makima, hali ya kuwa dhalili kabisa. Kwa hiyo na hawa wakifanyia jeuri, mkifanya jeuri, maana yake sasa wao habari hiyo wale Mayahudi wa pale Madina wanajua, kwa sababu katika vitabu vyao habari hizi zipo, kwa sababu zimeandikwa katika Taurati. Kwa hiyo Allah anawaambia aminini haya aliyokuja nayo huyu mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kabla sijawaondoa sijazifuta nyuso zenu mkawa sawa sawa mgongoni na mbele sawa sawa, nyuma na mbele ikawa sawa sawa, au tukawafuta kama tulivyowafuta ashabu sabti, wale watu wa Jumamosi, tukawageuza kuwa makima. Wakana amrullahi, na limekuwa jambo la Mwenyezi Mungu mafuula, ni lenye kufanya. Amri ya Mwenyezi Mungu ni yenye kutokea, akitaka Allah kainun la mahala, hakuna namna, itatokea tu. Oda yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka ile jambo litokee, basi litatokea tu, hakuna wa kuziwia, hakuna wa kuziwia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asifanye chochote. Jana hapa Dar es Salaam, wewe angalia tu, jana tumeweza kuswalisha sifa, tumetoa salamu tu, Allah kaitikisa ardhi, ikapita kama sekunde hivi pale. Sisi tuliposwali ilikuwa ni mitikisiko, ilikuja mara tatu. Ilikuja wa kwanza ukachezesha hivi, msikiti unacheza hivi, ya pili, ya tatu, watu wanakimbia msikitini. Robo tatu ya msikiti watu wakakimbia. Sasa wanaambia mnaenda wapi huko mnakwenda, kwani huko hakuna? Sasa Allah kalitetemesha tu, hakuna utabiri wa hali ya hewa uliotolewa, hakuna wataalamu, hakuna nini. Baadaye ndo zinakuja theory, sijui hiki, sijui hiki, sijui kutakuwa na nini, kutakuwa na nini. Inna amru kana amrullah, anachokitaka Mwenyezi Mungu mafuula, ni chenye kutokea tu, hakuna wa kuziwia. Akitaka Allah atanyeshe mvua sasa hivi itanyesha tu, itanyesha na wala hakuna wa kuziwia. Mtabakia mnahangaika tu, sijui mvua imekuja hivi, sijui watu wanakata miti ndio maana mvua hamna hivi. Amrullahi kana mafuula, jambo la Mwenyezi Mungu akilitaka ni lenye kutokea tu, hakuna wa kuliziwia. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala amemaliza. Tumalizie aya ya tauhidi. Allah anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Mwenyezi Mungu hatomsamehi yule anayemshirikisha Mwenyezi yeye, hakubali kabisa kusamehi kushirikishwa. Na hapa bimaana mtu mpaka amekufa ana hali ya ushirikina, amedumu katika ushirikina mpaka amekufa, mtu huyo hana msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Wayaghfiru ma duna dhalika, yani amekufa anamshirikisha Mwenyezi Mungu, hajaleta istighfari, hajatubia, basi hapo Allah ameshatamka kwamba hana msamaha mtu huyo. Lakini wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha, ana uwezo wa kusamehi makosa mengine.
Makosa mengine yote Mtume swalla salam anasema ukienda kwa Mwenyezi Mungu na rundo la madhambi, lakini wewe humshirikishi Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kusamehe, wala yubali na wala hajali yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema anasisitiza aya ya jambo la kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watu tutahadhari na kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika tunayofanya, katika ibada zake tunavyofanya, tunavyoswali, tunavyochinja, tunavyoomba, tunavyofanya hivi, tunavyofanya hivi, tutahadhari sana na kufanya katika njia ya ushirikina. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yashau wa man yushrik billahi, na yeyote mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu faqad iftara ithman adhima, atakuwa yeye amechuma madhambi yaliyokuwa makubwa kabisa. Amechuma madhambi yaliyokuwa makubwa kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri kulingana na muda tusimame hapo ili tupate michango ya wanadarsa, au kama kutakuwa na maswali yoyote hapa na pale, na kama hatueleweki pia, maanake hatujapokei maoni yoyote kuhusu mwenendo wa darsa, pia tunashauri watu watushauri namna bora. Lengo letu ili darasa pale msikitini kwetu pale ofisini tulikuwa tunaonana, tukilifanya tunaonana, kila mtu anavyoongea kwa lugha ya maneno, kwa lugha ya muonekano tunamuelewa, lakini kama hivi tunavyofanya kwa njia ya online huwa hatuonani. Kwa hiyo panapokuwa mfumo labda haueleweki, mtushauri vile vile kwa kipindi hiki ambacho bado darasa sisi tunalisimamia au tunaliendesha, sababu alkamalu lillahi, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam.
Jazakallahu khairi Sheikh Suleiman kwa darasa ya leo, na mimi tumefaidi vya kutosha. Tuwasikilize wadau wenye maswala waulize, lakini kabla hatujaendelea niulize tu, umeshalitolea maelezo lile la mastumun nisa. Hili nakumbuka tukifundishwa vinavyotangua udhu ni kuwashika wanawake ajinabi, wanawake mbali ambao tukawaoa. Sasa hii haiwezi pia ikawa imekuwa deduced from kutoka kwenye aya hii. Hilo ni mosi, lakini pia hapa umetuelezea kuwa tayamamu ilimiwa ni hapa. Nakumbuka kuna kitabu au nimesikia au nimesikiliza kaambiwa tayamamu bwana lazima ifike hapa kwenye mwisho wa ndio nimefundishwa. Hapa mwanangu ananikumbusha kuwa hata mimi tumefundishwa hivyo. Sasa naomba kajifafanuzi hapo ili huenda tuondoke, kama ni kauli yenye nguvu ni hiyo, au mtu akifanya vyovyote vile ni sahihi, ili tufanye vitu kwa maarifa ala basira.
Alhamdulillah. Swala zima la kuwagusa wanawake ni kweli, hapo ndipo palipo ndio sosi haswa wakapatikana maimamu. Kwa mfano katika maeneo yetu, basi udhu umetenguka, lakini pia hapo maimamu wengine wakawa wamelielezea kwamba kugusa, kama aliulizwa Abdullah bin Abbas nini maana ya lams, akasema hapa bimaana, akatoa ishara kwa maana kuingilia, yani swala zima la jimai, na ndio kauli iliyokuwa yenye nguvu zaidi. Na wanachuoni wengine wao wakasema mpaka ambapo mtu akawa amemgusa akaharibikiwa, kwa maana ugusaji ule wa matamanio. Kwa hiyo akaharibikiwa mambo, kamgusa mwanamke basi akavurugukiwa, udhu hapo utakuwa umetenguka, yule aliyogusa na yule aliyeguswa vile vile. Ala kulli hali, alqaulu rajih kwa kimadhhab, kwa ukanda wetu, kwa Imam Shafi, ukimgusa mwanamke unaweza kumuoa, udhu umetenguka katika vinavyotengua udhu. Lakini ala alqauli rajih kwa fiqhul muqarana, yani fiqhi zote hizi za nne, Shafi, Hanbali, Abu Hanifa, ukiweka pamoja basi inakuwa kutotenguka udhu kwa kumgusa, kwa mujarradi wa kumgusa tu mwanamke unakuwa udhu haujatenguka. Na hili linajidhihirisha pale Haram, Masjidi Haram pale, maana yake katika vikumbo tunavyopigana pale kwenye tawafu na hata katika kuswali, tukiwa tunakimbilia kuswali katika swali matawafu pale, katika hali ya kawaida tunagusana, achilia mbali kugusana kwa nguo, kuna wengine mpaka mikono hii, maana wengine hata vile hijabu zao pale, stara zao wala sio madhubuti kihivyo, mikono anakuja kusali pale mikono iko nje. Ingalikuwa katika hali ya namna hiyo, nadhani ingekuwa pale hakuna mtu ambaye swala inasihi katika eneo lile. Kwa Kwa hiyo ala kulli hali, arrajihu kwa ilivyo ni kugusa bimaana ya kuingilia, kama ambavyo Abdullah bin Abbas alivyokuwa ameifasiri hivyo. Lakini hatuziwii kuonesha kwamba kuwepo wa tofauti hizo zilizokuwepo au rai kama hivyo zilivyotajwa na wanachuoni wakubwa kina Imamu Shafi na wengine wote waliopita katika manhaji hiyo, basi mtazamo huo upo vile vile. Kwa hiyo si jambo la kwenda kulisema misikitini kwamba ukimgusa mwanamke udhu haujatenguka bwana. Hiyo sio maana yake. Maana yake wewe umefahamu, umelielewa hivyo, basi unalifanya kwa mujibu wa namna hiyo ala kulli hali. Kuhusu kutayammam hivi ala al-asahi, hivi al-ku'i ndivyo haswa namna ilivyo, lakini kama unavyozungumza katika usomeshaji, kwa sababu hakuna kitabu kilichoeleza kwamba kutayamamu hivi, isipokuwa wale wafundishaji ndio wanaeleza wanavyotayamamu. Basi unafanya namna hii mpaka hapa na huku unafanya namna hii mpaka hapa, lakini alkaulu rajihi ni bimaana ya hivi viganja tu, ni kwa huku juu mkono wa kulia unaanza, unachukua mkono wa kushoto kufuta mkono wa kulia, na unatumia mkono wa kulia kufuta mkono wa kushoto mpaka hapa ala alkui, kwa kadiri ambavyo hii ala raji. Lakini mtu akifanya hivi basi hatumziwii kufanya hivyo. Wallahu a'lam.
Na mipaka ya uso, Sheikh Suleiman.
Uso al-ardhu wanasema ni kuanzia hapa kwenye muntaha nywele kwa mtu wa kawaida, pale zinapoanza maoteo ya nywele kwa mtu wa nywele za kawaida, maana kuna wengine nywele zinaanzia. Kwa hiyo tunachukua mtu wa kawaida pale mpaka wa maoteo ya nywele na mpaka kwenye kidevu huku hapa kwa urefu, na kwa upana kutoka kinyama cha sikio mpaka kinyama cha sikio hiki cha pili hiki. Ndivyo namna ambavyo wanachuoni walivyouelezea uso, kama ambavyo kule kwenye Irshadul Muslimina imeelezewa. Wallahu a'lam.
Jazakallahu khair. Sheikh Saidi Salim, umenyosha mkono, endelea tafadhali.
Alhamdulillah.
Saidi Salim,
Naam Sheikh, nasikika kidogo?
Naam, tunakusikia
unasikika? Endelea.
Aha, naam, mimi Shekhe nashukuru kwa faida ambayo nimeipata, lakini nina sehemu kadhaa naona network upande wangu ilikuwa inakata, nilikuwa kama sitosumbua wenzangu, labda ni isikilizwe tena, labda walau kwa mukhtasar aya ya 44, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab kidogo, lakini pia kuna neno wata'nan fi din, ili neno ta'an. Alafu tena pia la tatu, labda niunge kwa shekhe aliyetangulia kuulizia kuhusiana na swala la ukamilifu wa kutayammam, fatayammamu sa'idan tayyiba famsahu biwujuhikum wa aidikum, kwa maana ya kwamba na mimi nitajaribu kurudi kwa shekhe kama alivyosema tulivyofundishwa baadhi ya mashekhe kwamba aid kwamba inatumika mkono wote. Leo tumepata faida nyingine kwamba ni kiganja, labda kulingana na mazingira ambayo tuko nayo ambayo tayari yashazoea kutayammam ni mkono wote na si kiganja, tunaweza tukalisomesha vipi hili kwa hawa watu, au kama zipo dalili za hadithi ama na aya nyingine zilizoashiria kinyume na hii ambayo imeonyesha aidikum, kwa maana watu wamezoea mkono wenu. Nadhani nimefahamika kidogo.
inshallah. Tukianza na hili la mwisho la mikono, katika jumla, kwanza katika ilivyoonekana huko utekelezaji wa Mtume swalla salam alivyomwelekeza Ammar bin Yasir, kwa sababu yeye ndio Mtume swalla salam alimuelekeza haswa, akamwambia yakifika hakadha, inakutosha hivi. Kwa hiyo namna ambavyo alivyoeleza wanachuoni, namna ya kwanza. Lakini namna ya pili wanachuoni walivyoelezea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, asariku wasariqatu, mwizi mwanamume na mwizi mwanamke, faqta'u aydiyahuma, wakateni mikono yao. Sasa mikono anakatwa wapi? Mkono hakatwi hapa, mkono anakatwa kwenye kiganja hapa, kwenye koo hii hapa. Kwa hiyo wanachuoni wameitumia kauli hiyo pia kuielezea bimaana ya panapo ishu ya kukatwa basi inakuwa namna hiyo. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyozungumzia udhu, faghsilu, osheni mikono yenu, wa aidikum, lakini akasema ila almirfaqaini, kwa maana alijua kwamba lau angeacha pale pale mikono tu basi watu wangeosha hapa tu, kwa maana ya mikono. Kwa hiyo Pia inakuja kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu alisema mnaposha mikono kwa maana kutawadha mikono kwa ajili ya udhu, ila almirfaqaini, kwamba isitoshe hapa tu bali ifike mikono yenu mpaka kwenye mirifaqi. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema mtu atakavyokuwa ameamka au mtu anapotaka kutawadha na kutumia mkono wake kuchotea maji, yani kuingiza mkono wake ndio kutumia kama kifaa cha kutekea maji bila kuwa na makopo na hivi, yani kuingiza mkono wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba kwanza ni ghaslul yadaini, kuosha mikono miwili kabla idkhalihim alinaa, kabla ya kuingiza katika vyombo. Kaifiyatu, namna gani ya kuosha hiyo mikono, bi maana unaosha viganja, lakini imekuja katika neno kwa maana ya mikono. Kwa hiyo hii ni katika jumla ya maeneo ambayo wanachuoni waliokuwa wamesimamia kwamba alku bi maana kupaka kutayamamu kwa maana ya viganja, kwa alku hapa wamesimamia katika maelezo ya namna hiyo. Ama kuhusu hii aya 44 kama tulivyozungumza kwamba Allah amesema alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi, hujui wewe Muhammad kuwajua wale ambao tumewapa ufahamu wa sehemu katika kitabu. Maanake sio kwamba walikuwa wanaijua Taurati yote, lakini wanaijua Taurati, sehemu ya Taurati inavyoelezea katika yale wanayoyapinga au wanayoyakaidi au wanayoyapindisha, wanayajua. Kwa hiyo wanayajua, lakini yashtaruna dhalalata, wanachagua upotevu. Washajua haki iko wapi, lakini yashtaruna dhalalata, wakachagua upotevu. Wayuriduna, na lilobaya zaidi, wanakusudia au wanataka antadhillu sabil, wanataka kuwapoteza watu wengine katika njia ya sawasawa. Kwa hiyo pamoja na kwamba wao wamechagua wao wenyewe upotevu, hali ya kuwa wao wanajua, yani kile wanachokifanya wanakijua, kwa hiyo wamechagua upotevu wao wenyewe. Lakini la pili, achilia mbali kuchagua upotevu, wamepia wayuriduna antadhillu sabil, wanataka kuwapoteza watu katika njia, kutoka katika njia ya sawasawa. Kwa hiyo wapo watu, wapo wanachuoni, si hao tu Mayahudi, hata katika kipindi chetu hiki wapo watu ambao wanaijua njia ya sawasawa, lakini wao wenyewe wanapotoka, lakini pia wakapoteza na watu wengine kutoka katika njia iliyokuwa sio ya sawasawa. Na kuhusu watana, bimaana kuitusi au kuichafua dini, wataanan fi dini, na kuichafua dini, kuikejeli dini, kuidharau dini. Maana yake kumdharau Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bimaana ni kumdharau, kuidharau dini. Kwa hiyo walikuwa wanasema neno hilo bimaana wataanan fi dini, kwamba ra'ina layya, kwamba ra'ina bimaana tuchukulie taratibu, tuchunge taratibu, lakini kule kwenye maana yao katika lugha yao ra'ina bimaana kwamba ni mtu muovu zaidi. Kwa hiyo wakatumia lugha, maingiliano ya lugha, lakini yakiwa yana maana mbili tofauti. Kwa hiyo hii kwa ufupi ndicho ambacho tunachoweza tukakieleza, wallahu a'lam.
Mwenye swali jamani, mwenye maoni ziada?
Bizaituni naona amenyosha mkono hapa.
Okay, ruksa.
Bizaituni, uliza swali lako.
Zaituni umemute bado, ondoa mute.
Haya.
Endelea tafadhali.
Haya. Mimi kuna kitu hapo sijafahamu, nilikuwa naomba kueleweshwa vizuri.
Naam.
Nilikuwa najua hivi kwamba kwa mfano mtu akiwa na janaba anatakiwa aoge kwanza hiyo janaba, kama akiwa anataka kuswali alafu atie udhu. Sasa kwa upande wa kutayamam sijajua utaratibu wake uko vipi. Kama mtu akiwa na janaba akiwa anataka kutia udhu, kuna utaratibu wa kutayamam kuondoa janaba na udhu, au inafanana au inakuwa vipi?
Jinsi ya kutayamamu ni vile vile kama ambavyo Ammar bin Yasir alivyoelewa. Yeye alielewa kwamba kutayamamu kwa udhu tu ndio huku, lakini kutayamamu kwa kuoga, yeye akaoga kwenye mchanga. Mtume sasa akamwambia ilikuwa inakutosha. Kwa hiyo kaifia ya kutayamamu kwa ajili ya kuoga ndio hiyo hiyo tayamamu kwa ajili ya namna hivyo hivyo utakavyotayamamu kwa ajili ya udhu, vile vile tu kwa ajili ya udhu mdogo, yani tohara ndogo, hivyo hivyo na hivyo hivyo, ikibidi tohara kubwa utatayamamu kwa namna hiyo hiyo.
Sawa, nishaelewa, shukrani. Na swali la nyongeza lakini nje ya mada, fupi tu, naweza kuuliza?
Naam, uliza uliza.
Sawa, nilikuwa nauliza katika zile fadhila za swala za sunna zile zilizokokotezwa 12, ni kwamba kama endapo utaswali lakini hazijatimia, labda kuna baadhi ya nyakati umezikosa, je, utapata zile fadhila za hizo rakaa 12 au unakuwa umepoteza kabisa zote mpaka zitimie?
Kimsingi ilivyokuja vile zimetaja zile rakaa 12 zote. Kwa hiyo je, mtu ambaye hajaswali hizo 12, labda adhuri rakaa 4 zimempita za kwanza, au magharibi kablia imempita, je, atapata ile ya kujengewa nyumba? Ala kuli hali, kwa maana ya wazi ya hadithi ilivyo, maana yake utakuwa huwezi kupata fadhila hizo, lakini bado utakuwa upo, fadhila zake kubwa zile zipo, lakini ile ya kujengewa nyumba utakuwa upo. Lakini ala baadhi ya wanachuoni wapo wanaonesha moja kwa we haikukosi, ile imekukosa kwa bahati mbaya, basi tunategemea utazipata, kwa kuwa pengine kila siku unaipata ile imekutokea tu kwa bahati mbaya, basi tunategemea utakuwa utaingia katika kuzipata hizo inshallah. Wallahu a'lam.
Naona kama hakuna ambaye
Hakuna la ziada.
kuna la ziada naamini. Basi tumalizie tu, tufungie.
Basi inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu aitigize haya katika mizani yetu ya mambo ya kheri, atuweze kutuingiza katika daraja lililokuwa bora inshallah.
Amin. Amin.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.
Maungano ushapigia wapi mama? Maungano.